Binti wa Kahaba sehemu ya 16. Ilipoishia. Kuna jambo alikuwa analiwaza la kumkomesha baba mdogo wake na kumwambia waende gesti, ilikuwa ni mtego. Sasa wakawa wanawindana. Endelea. Kila mmoja alikuwa na lake moyoni, lakini kwa upande wa Vivian alifurahi sana aliposikia baba Faraja amekubali, akamuuliza, kwa hiyo Jumanne tutaenda baba mdogo, si ndio? Ndio mpenzi, yaani Vivi, mapenzi ulionipa leo ni matamu sana, hata mama Faraja namuona takataka, huwezi kuamini. Hapana, yule ni mkeo, usifanye hivyo. Okay, sasa Jumanne si unaenda shule au itakuwa muda gani? Nitaondoka kama naenda shule, alafu nitabeba nguo za kubadilisha ambapo nitabadilisha ndio tukutane, sio vizuri tuende guest na sare za shule. Safi sana Vivian, unajua nilikuwa nawaza nitaenda vipi na wewe guest ukiwa na nguo za shule, yaani una akili kama mchwa. Haha, baba mdogo bwana. Nitabadilisha wala usihofu kwa hilo na tutaenjoy sana kule. Alijibu Vivian. Wakaongea kidogo kisha wakaagana. Vivian akaondoka kuelekea bafuni huku baba mdogo wake akijiandaa atoke ili mke wake akirudi kutoka kanisani asimkute pale nyumbani. Akajiandaa haraka na kuondoka. Usiku wa siku hiyo Vivian na Faraja walikuwa chumbani kwao wanajiandaa kulala huku wanapiga stori za kawaida. Katikati ya maongezi yao Faraja alimuuliza Vivian swali la mtego, mbona siku hizi Zunga haji tena hapa nyumbani au unampelekeaga kwake? Ah, achana naye, nimempiga marufuku, alijibu Vivi kwa kifupi huku anaendelea na mambo yake. Faraja akamwambia Vivian, acha uongo, Zunga hakuwahi hata siku moja kuja humu ndani. Nimemuuliza akanihakikishia mwenzio hapa nina mawazo wiki ya tatu hii. Una mawazo ya nini na mmekutana wapi mpaka mkaongea yote hayo? Nina wasiwasi na mawazo kwamba kama sikufanya mapenzi na Zunga nilifanya na nani? Sasa wasiwasi wako upo wapi hapo, kwani ulihisi raha au hukuhisi? Acha hayo maneno Vivi, mimi naomba tu niambie nani aliniingizia mdudu wake mwenzako, usikute nilitiwa na jini. Hakuna cha jini bali ni Zunga. Hapana, mimi nimefanya mapenzi na Zunga, nimeona utofauti kabisa, yaani sie yule hakuwa Zunga. Faraja aliamua kufunguka kwa Vivi na aliongea akiwa ameangalia pembeni kwa aibu. Vivi akamwambia, yaani umetembea na boy wangu bila idhini yangu na huyu Zunga atanikoma wengoja. Ndiyo, nimeona nikuambie ukweli ili na wewe uniambie ukweli pia, nisamehe nimekusaliti. Sawa, ila Zunga ndiye aliyekuja, labda alikudanganya tu, au ukute naye alimtuma rafiki yake mesijui, maana taa ilikuwa imezimwa. Sina ukweli zaidi ya huo, naomba niache nilale na huyo Zunga, kuanzia leo simtaki, endelea naye. Vivian aliongea kwa hasira, akavuta shuka na kujifunika tayari kuutafuta usingizi, akamwacha Faraja bado haelewi elewi. Ingawa Faraja hakuelewa wala kumwamini Vivian, nafsi yake ilimwambia amwamini Vivian kuwa huenda naye Faraja siku hiyo alikuwa amechoka akamtuma rafiki yake, lakini haingii akilini kabisa. Kama amemtuma basi angesema ni yeye. Acha nimwamini tu Vivian. Faraja aliwaza hayo kisha naye akavuta shuka tayari kuutafuta usingizi. Jumanne ilifika na kama walivyopanga siku hiyo Vivian aliondoka asubuhi akaaga anakwenda shule. Alipofika shuleni aliingia darasani akasoma kipindi kimoja tu kisha akatoroka na kuanza kuzurura mtaani. Akiwa kwenye mizunguko yake akakumbuka kuwa hakuwa amebadilisha nguo za shule, hivyo akaanza kutafuta pa kubadilishia. Wakati yupo kwenye harakati hizo mara alimuona Zunga, kumbe alikuwa anakwenda shule kumfuata. Vipi Vivi, mbona siku hizi hueleweki au hunipendi? Shi, nyamaza tena usinizoe, kamfuate Faraja. Ah, Vivi. Faraja alinidanganya lakini misikufanya naye kitu kweli. Zunga nikome tena, kwa taarifa yako mimi sikuwahi kukupenda wewe, nilitaka tu nicheze mchezo fulani kwa kukutumia wewe na nimefanikiwa, hivyo kaa mbali na mimi. Aliongea hayo Vivian kwa dharau na Zunga alishtuka sana aliposikia maneno yale kutoka kwa Vivian, akamuuliza, Vivian, una uhakika na ulichozungumza? Umesemaje? Kama ulivyosikia, ulifikiri nini? Fala mjinga mjinga kama wewe unaweza kuwa na demu kiwembe mzuri kama mimi, nyoko kafie mbali. Vivian aliongea hayo akaondoka na kumwacha Zunga amesimama pale huku mikono ameweka kichwani kama mwanaume aliyeliwa pesa zake za kubeti, yaani alimkodolea Vivian macho mpaka anapotelea.
Pumbavu, dawa ya wapenda ngono ndiyo hiyo, nimemtegeshea mwanae na angemjaza mimba ndiyo ingekuwa tamu zaidi. Aliwaza hayo Vivian huku anakaza mwendo anaelekea kusipojulikana, na wakati anawaza hayo alifika mbele kidogo akaona kichaka, na pasipo kuwaza mara mbili aliingia kwenye kichaka kile akabadilisha nguo na ndani ya dakika mbili alishamaliza kila kitu. Alipotoka pale aliingia kwenye duka linalouza vyombo vya nyumbani akanunua kisu na akaweka kwenye begi lake huku akitabasamu, kisha akaenda kumsubiri baba mdogo wake mahali walipopanga kuonana. Upande wa baba Faraja, muda waliopanga kuonana na Vivian na ilipowadia alitoka huku ali kuwa anatabasamu usoni tu, lakini kiukweli alikuwa ana hasira sana na Vivian na alipanga siku hiyo ndiyo siku yake ya kulipiza kisasi, na alipanga kumkomesha Vivian huko guest kiasi kwamba asingesahau maishani mwake. Mtoto mdogo hawezi kunichezea mimi, siku ya leo hataisahau, we subiri, si anajifanya malaya kama mama yake. Alikuwa anaongea peke yake baba yule huku anatembea. Alielekea kwenye chimbo lake akanunua mkongo kisha akajisemea leo atakoma kuzaliwa. Alielekea sehemu walipopanga kuonana na Vivi. Akiwa anatembea haraka haraka alichukua simu yake akapiga namba fulani ile kupokelewa upande wa pili alisikika akisema, "Aise, ndio naenda, una uhakika huu ndio wenyewe?" Aliuliza baba Faraja. Yule mtu kwenye simu upande wa pili akamjibu, "Ndiyo hizo baba, yani hapo ata uletewe wanawake 10 hawatakuweza, wetumia alafu utakuja kuniambia wewe ipake kwenye ume dakika 5 kabla ya mechi." Mtu yule upande wa pili aliongea huku baba Faraja anamsikiliza mtu yule kwa makini. Wakiongea kidogo kisha wakaagana. Baba Faraja akakata simu na muda huo ameshamuona Vivian kwa mbali akiwa anamsubiri, ambapo alipomuona aliweka simu mfukoni akakaza mwendo kwenda kule alipo Vivian. Itaendelea he. Jamani, kwa sapoti yenu naomba msisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube ili tuendele na simulizi zaidi.